Hizi ni habari za kufufuka kwa Bwana Yesu. Tunawaona hawa wanawake walikuwa wamebeba manukato, mafuta ya thamani yenye harufu nzuri, wakaanza kuelekea kwenda kule kaburini uliko mwili wa Bwana Yesu. Haleluya! Na walipofika mahali pale, wakakuta lile jiwe limeviringishwa, halipo tena. Alafu wakaanza kustaajabu moyoni mwao ya kwamba nini hichi kimetokea. Na walipokuwa wakiangalia, wakaingia ndani, wakakuta hata mwili wake haupo. Walipokuwa wakiendelea kutazama na kushangaa mambo hayo, ndipo wakatokewa na watu wawili, Biblia inasema waliovaa nguo za kumetameta. Haleluya! Hawa walikuwa ni malaika wa Bwana. Na ibada ya asubuhi nilisema kwamba malaika wa Bwana walikuwa na tabia ya kutokea mara kwa mara kwa Agano la Kale. Walikuwa ni miongoni mwa malaika walikuwa wanafanya kazi ya kupeleka ujumbe kwa watu. Haleluya. Hapakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anakaa kwa wafalme pamoja na makuhani na manabii tu peke yake, lakini malaika wa Bwana alikuwa anatumika kama waleta ujumbe. Kwa hiyo jamii ile ilikuwa inawafahamu malaika wa Bwana sana, kwa sababu walikuwa wanatokea kwa sana. Leo hatuna uzoefu mkubwa sana kuwafahamu sana, ni wapo ndio wanatokea, lakini si kwa kama kiwango kile, kwa sababu leo tuna Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye anayetoa taarifa zote, anayetuombea na kutusaidia mambo yote. Haleluya! Anapokaa ndani yetu, maanake taarifa zinafika moja kwa moja. Haleluya! Na ndipo tunaona wakaambiwa, mnamtafutaje aliye hai katikati ya walio wafu? Hakuwaambia ya kwamba yeye atafufuka siku ya tatu? Ndipo wakakumbuka, Biblia inasema kwamba wakakumbuka, wakaondoka mbio na wenyewe, wakawakuta wao wanafunzi 11 na wengine wengi pia, wakawapasha hizo habari. Lakini Biblia inasema kwamba wale wanafunzi hawakuamini habari hizo, wakaona kama upuuzi. Unaelewa vizuri? Alafu baada ya hapo mwanafunzi mmoja akaamka akaondoka, akaenda moja kwa moja mpaka kaburini ili ashuhudie yale ambayo anaambiwa. Nitaenda kwa ufupi sana kwa siku ya leo, ili ashuhudie yale ambayo anaambiwa. Na alipofika pale kaburini, naye pia akaona vile vile zile taarifa, akathibitisha kwamba ni kweli. Akaanza kustaajabu mambo yale. Biblia inasema akaondoka huku akistaajabu. Haleluya! Maanake ni kwamba walikuwa wakati mwingine hawaamini maneno ya Yesu Kristo alipokuwa anawaambia kwamba nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka, hawakuamini. Wakati mwingine palikuwa na maneno ya Wayahudi ambao walikuwa hawamchi Mungu, walikuwa yakiwavunja moyo kwa habari ya Mungu wao. Wakati mwingine sheria za Kiyahudi na za Kirumi ziliwavunja moyo hao wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo wakaona kana kwamba hii jambo halitawezekana, na pia waliutegemea ujio wa Yesu Kristo kama anakuja kuwa mfalme, manake anawaondoa kwenye utumwa wa kokwa la Warumi. Lakini kumbe Yesu Kristo alikuja kukomboa mioyo ya watu, wala sio ufalme wa kidunia. Haleluya! Na ndipo tunapoona sasa wale watu hawakuamini, mioyo yao hawakuamini kabisa, lakini Yesu kafufuka. Tunaelewana tumishi wa Mungu? Pamoja kama hawakuamini, Yesu afanye kufufuka. Lakini tunaona kufufuka kwa Yesu Kristo kulikuja na vitu vingi sana kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza na la msingi ulikuwa ni ukombozi, kwa sababu kama Yesu asingefufuka tusingepata neema ya wokovu, na kama Yesu asingefufuka tusingepata msamaha wa dhambi zetu, na kama Yesu asingefufuka tusingepata ushindi tulionao leo, na kama Yesu asingeangikwa msalabani, asingeteseka mahali pale, tusingepata uzima tulionao leo. Leo tunasherehekea Pasaka ni kwa sababu ya matukio matatu. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya Yesu kusulubishwa msalabani. Jambo la pili ni kwa sababu ya Yesu kuzikwa kaburini, na jambo la tatu ni kwa sababu ya Yesu kufufuka. Haleluya! Haya mambo matatu yakatengeneza ushindi kwenye maisha Yetu. Na ndio maana leo tuna ujasiri kwa sababu Yesu yupo ndani yetu na ameahidi ushindi kwenye maisha yetu. Mtu anapookoka tu maisha yake yanabadilishwa, ahadi za Baba zinaanza kukaa ndani yake, tumaini jipya linaanza kukaa ndani yake, hofu ya dhambi na mauti inaondoka ndani yake. Tayari neema ya Kristo inaumbika ndani ya mtu huyu. Alikuwa ni mnyonge, anaanza kuwa jasiri. Alikuwa hawezi, anaanza kuweza. Ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Haleluya! Na ndio maana tunaadhimisha siku kama ya leo kwa sababu ya uzima huu. Bwana asifiwe sana. Hey, yeye aliyeanzisha safari yetu ya wokovu, akatuanzishia safari nzuri ya wokovu, akatupa na ushuhuda wenye ushindi, akatupa na nguvu zenye ushindi, akatupa mambo yenye ushindi. Lakini habari zake zikaenea Uyahudi wote, watu wakapashwa habari kwa habari ya Yesu Kristo. Wengine wakashangaa na kustaajabu tukio lile, ya kwamba inawezekanaje mtu akafa na akafufuka, ya kwamba inawezekanaje mtu akafa na akafufuka. Yote haya yalitokea, watu wakastaajabu. Haleluya! Nataka nikwambia kwamba Yesu aliyekufa na kufufuka leo anakaa.